Gauni lenye linda box mbele. Kwa hiyo tunaweza tukaita gauni la linda box mbele, lakini ni linda hili moja tu mbele, nyuma hakuna linda. Sasa cha kwanza ni kutengeneza linda ila mbele. Inategemeana, kila mtu ana uhitaji wake, liwe pana, liwe dogo au liwe la kiasi gani. Sisi tutaweka linda la inchi 8 ambayo itakuwa ni 4. Kwa hiyo tutaigawa 8, tunaigawa mara mbili na tupa 4. Tunapima 4 hapa. 4, tunapima 4, inaenda moja kwa moja hadi mwisho, hadi mwanzo hadi mwisho. Baada ya hapo tunapima sasa nini? Tunaanza kupima sasa shingo. Na shingo ni itakuwa na shingo la kawaida la ni shingo la shati. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunapima vile vile tu, tunaweza tukaweka 3 au kwa vile ya kike tunaweza tukaweka 3.5 ili shingo liwe pana kidogo. Kwa hiyo hapa chini tunaweza tukaweka 3 au 3.5 au hata 4. Sawa. Hii hapa. Baada ya hapo tunapima bega. Bega ni 16. 16 ambao ni 8, tumeongeza nusu inchi huku. Hii tumeiweka kama ya kushonea au kama ya ziada huku. Baada ya hapo tunashuka. Tunashuka kwapa. Kwapa itakiwa tuanze na 7 kisha tutakuja kuirekebisha tuweke kwenye 8, lakini sisi tumeweka kwenye 8 moja kwa moja. Ikiwa kwenye 8. Baada ya hapo tunapima kifua. Kifua chetu ni 38. 38 tukigawanya mara 4 italeta ngapi? Italeta 10 na ngapi? 38 ukigawa mara 4 italeta 9 na robo tatu.
Tisa na robo tatu.
9 na robo tatu iko hapa. 9 na robo tatu iko hapa. Sasa sisi tumeongeza huku nusu inchi. Inchi moja na nusu, sorry. Tumeweka inchi moja na nusu, maana hata mwenye nguo alisema kwamba iachie achie kidogo. Kwa hiyo ili achie sisi tumeongeza kidogo tu, tutajua jinsi ya kufanya. Baada ya hapo hii nguo haina hips. Haina hips. Kama haina hips, na kwa sababu haitobana hapa katikati, haitakuwa labda imemshape mtu na nini, huku sisi tumeweka 16, ambao 16 ukiweka mara 4 itakupa kitu kama cha 64. Kwa hiyo ndio hivyo. Baada ya hapo sasa hapa utaangalia tu namna ya kufanya, kwa sababu hatuna vipimo vya tumbo, hatutaishape, lakini tumeamua tu tufanye nini ili mradi yani lisiwe tu limeshuka moja kwa moja, halijulikani juu ni wapi chini ni wapi. Kwa hiyo tunafanya tu kushape hapa. Hii haina vipimo, sijui kabisa. Kwa hiyo hapo mmeshape kwa kiasi gani? Tumeweka tu shape ya kawaida ya bila kusema kama wewe kama fundi sasa utajua namna ya kufanya. Ndio maana umeona tumechonga hivi kwenda kule. Kilichobaki hapa ni kukunja. Kukunja nini? Kwapa. Kwapa unalikunja hivyo kwa sababu itakuwa na mkono wa shati. Kwa hiyo hivyo. Hadi hapo unakuwa tayari umepima nguo. Kingine ambacho sikuongelea ni urefu. Unapima urefu wako kwa sababu hii inalinda boxi na chini pia ina nini? Inalinda. Chini inalinda ndogo ndogo zile, tutazipanga linda ndogo ndogo chini. Tutaenda kuangalia jinsi tutakavyoishona. Kwa hiyo sasa tunapima urefu wa hafu, yani hichi kipande cha juu ambapo itakuwa cha kutoka huko hadi chini ya goti. Kwa hiyo ni 40. Kutoka begani hadi chini ya goti ni 40. Sawa? Hii 40 inatakiwa tuongeze huko hata nusu inchi au inchi moja kabisa. Kwa niaba kwamba nusu itashonwa hapa na nusu itashonwa hapo kwenye linda. Kwa hiyo hapa tuna 40 alafu tunaongeza.
Hili ni zoezi la kupanga linda, na wenye upangaji wa linda unaweza ukapanga linda za size unazozitaka wewe. Hapa kwenye size za linda sio kwamba mtu atakulazimisha kwamba tumia size fulani, hapana. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa sasa kama fundi uangalie linda utakazozipanga, labda zikiwa kubwa au zikiwa ndogo, zikiwa za size ya kati, basi wewe kama fundi ndio unatakiwa uzipange linda hizi. Na ni kwamba linda hizi zinalala upande mmoja. Zinalala upande mmoja kwa mshono huu, lakini pia unaweza ukajiongeza ukazilaza pande, yani kushoto kulia, zikaja kukutana katikati. Hiyo sasa ni ubunifu wa mtu binafsi. Unabuni nini ufanye, unabuni mishono, unabuni kitu kingine kipya. Ila kwa staili hii tunayofanya hapa ni kwamba una linda zote zinalala upande mmoja. Kitu kingine uhakikishe kwamba unapokuwa unakunja hizi linda na kuzitengeneza hizi linda, Lazima uwe na pasi, lakini hii pasi inatakiwa isipite kwenye linda moja kwa moja, inatakiwa iwe na kitambaa cha ziada. Kwa mfano kama unavyoona, tunafunika kitambaa alafu sasa tunafanya kunyoosha. Hiyo ndiyo nakaa malinda nakaa yako vizuri na hayaonekani kama vile yana mpahuko. Kwa hiyo kwanza kuna maji pia, unamimina maji alafu unaweka kitambaa, unamimina maji kisha unanyoosha. Kwanza inasaidia sana malinda kushika, yani kushika vizuri au kunyooka kwa uzuri zaidi. Kama unavyoona hapo tu yakinyooshwa, unayaona malinda yamenyooka vizuri, yani yamelala vizuri. Ni tofauti kidogo ambao ungefanya bila maji na bila kitambaa juu. Hicho kitambaa kikikaa juu inaonyesha ile, yani ule moto ule hauonekani, lakini ukifanya bila kitambaa unaonyesha kabisa kwamba moto umechuna na vitambaa vingine vinapauka kwa sababu ya huo moto wa pasi. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyofanya haya malinda ya chini au tunavyotengeneza malinda kuweka chini kwa gauni hili hapa ambao tunalishona.
Sasa nguo yetu baada ya yani hii ndio hatua ya mwisho kabisa, tunakaribia mwisho. Kwa hiyo hii hapa kama kawaida tulifanya nini? Tulipanga linda kama ulivyoona tulivyopanga linda awali. Kwa hiyo baada ya kupanga hizo linda, huu ndio upana wa chini utakavyokuwa hivi. Sasa hiki tunaenda kukiunganisha sasa na ile hafu ya juu. Kwa hiyo sasa kinachounganishwa hapa ni hiki hapa na hafu ya juu. Sasa kuunganisha unaanzaje kuunganisha? Unatakiwa hiki ukilaze chini. Sawa, kwa hiyo hiki kiwepo chini ya ile hafu. Hafu iwe juu, hii hapa iwepo chini. Hivi. Tunaweka hivi. Sawa? Ukishaweka hivi chini, zunguka hivi. Zunguka hivi. Tukishaiweka hii hapa chini kama hivi unavyoona hivi. Kwa sasa tutafuta huku eneo lolote la kuanzia, aidha katikati au pembeni, eneo lolote yani la kuanzia. Kwa hiyo hapa tutaanzia pembeni. Naangalia hapa kwa maana ndo nimeweka alama ya kuanzia, kwa hiyo mimi nitakuja kuanzia hapa. Kwa hiyo nitachukua nguo nitalaza hivi. Sawa? Baadaye sasa nitaanza ushonaji. Sawa? Nitaanza kushona. Sasa kazi itakayokuwepo hapa ni kwenda sasa unaweka haya malinda ya kuyalaza vizuri. Lakini malinda yenyewe yameshikiliwa tayari, hayana shida. Kwa hiyo hapa utaanza sasa kushona. Sawa, unanyoosha vizuri nguo yako. Simeshaanza kurekodi hapo juu. Kwa hiyo ukishamaliza kushona, mimi hapa nimeshamaliza kushona hii. Kwa hiyo nguo yetu itakuwa hivi. Huku ni ndani lakini. Sawa? Huku ni nje, sorry. Inakuwa hivi. Sawa, inakuwa hivi. Ili hapa ndo lile linda la kuinuka la kutoka huku juu kuja chini. Litajipanga vizuri, soma kama lilivyokaa hapa. Litajipanga vizuri baada ya kukamilisha nguo nzima nzima au baada ya mtu kuvaa nguo ndo litaonekana vizuri lilivyokaa. Ili hapa ili lile linda kubwa, linda box kubwa moja kwa moja hadi juu na nguo inakaa hivi. Kwa hiyo sasa unaona chini kunakuwa hivi kama unavyoona. Safi kabisa. Hivi.
Haujanyosha vizuri kule juu. Wow, nzuri.
Hivi. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni unapinda huku chini. Unapinda huku chini. Baada ya hapo unaweka mikono na nguo iko tayari kuvaliwa.